Tukizungumzia waimbaji wa kaswida ambao wanakuja kwa kasi kwa upande wa wanawake, basi hautaacha kumzungumzia Zainabu Kipini, ndio ambaye nipo naye hapa pembeni yangu. Ukhti, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Kutoka Dar es Salaam mpaka katika jiji la Morogoro. Imezoeleka kwamba wasanii hususan ambao wanakuwa wanachipukia kwa kasi ni aghlabu sana kuhudhuria katika sehemu kama hizi, lakini kwako kwa mara ya kwanza imekuwa hivyo. Kipi ambacho kimekuvuta?
Kwa kweli kitu ambacho kimenivuta kwanza ni shughuli ya mayatima. Kwanza, cha kwanza ni wanaofariji mayatima. Cha pili nimevutiwa tu, ya nimevutiwa hivyo niseme.
Ukhti Zainabu, Abdulhamidi Fanani, mwandaaji wa tafrija hii, kwa nafasi yako unamzungumziaje hususan kwa matukio kama haya ambayo anayafanya, ukizingatia ni mara ya pili ambayo wanaifanya hivi sasa
Kwa kweli sina cha kumzungumzia, bali ni azidi kupambana
katika kuendeleza majukumu kama haya?
ili kuendeleza majukumu.
La mwisho la kumwambia mtu ambaye anakutazama hivi sasa,
Sina.
basi nikushukuru kwa nafasi yako.
Shukran sana.
Ni Ukhti Zainabu Kipini, eh? Kwa matukio mengi wewe endelea tu kufuatilia mambo yetu haya ya kaswida, basi utakwenda kujua katika matukio yake ambayo anayafanya hususan katika uimbaji wa masuala haya ya kaswida. Mimi naitwa Rahim Daru na kusi usitoke, baki hapo hapo. Bado tunao wengi katika wachache ambao wamehudhuria siku ya leo.